Na kamati ya bunge ya huduma za jamii imesogeza mbele kujadili muswada wa habari hadi wiki ijayo, huku wadau wa habari wakiomba muda hadi mwezi wa pili mwakani ili waweze kutoa maoni ya kina katika kuboresha muswada wa sheria. Kuringe Mongi ana taarifa kamili.
Hayo yamejiri mjini Dodoma wakati wajumbe wa kamati ya bunge ya huduma za jamii walipoingia kwenye mvutano mkubwa baada ya wadau kuomba wapatiwe muda zaidi waweze kuja na maoni chanya yatakayoboresha muswada huo. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mbunge wa Kigoma Kaskazini Bwana Peter Serukamba akatoa msimamo wa kamati ambao baadhi ya wajumbe nao pia hawakuwafiki.
Swala wadau nimewapa wiki moja wawe wameleta maoni yao kwa maandishi mpaka Jumatano ya wiki ijayo. Na process ya kutunga sheria, wadau wanatuletea mawazo, lakini wabunge hatuwezi kuacha kufanya kazi kwa sababu wadau hawajaleta mawazo. Sisi lazima tuendelee na kazi yetu ya kibunge. Yale mawazo yao yanatusaidia kwenye kujua other side, ili tuweze katika mwisho wa siku tutaandaa amendments ili kuutengeneza huu mswada ama hii sheria iwe nzuri zaidi kwa ajili ya nchi yetu.
Kwa upande wake, waziri kivuli wa wizara hiyo ya habari na mbunge wa Mbeya mjini Bwana Joseph Mbilinyi ameunga mkono ombi la wadau wa habari kuongezewa muda ili mswada huo uweze kuboreshwa, huku makamu mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Bwana Deodatus Balile akitahadharisha kuwepo kwa vipengele vingi ambavyo vinakiuka katiba ya nchi, kwa hiyo muda zaidi unahitajika kuupitia na kutoa maoni.
Wengi. Kwa hiyo mimi kama waziri kivuli naunga mkono maombi ya wadau ambao wameomba ili swala lipelekwe mpaka Februari. Mwenyekiti amesaiti mambo mengi kwamba mchakato umetoka mbali toka mwaka 91 mpaka 92 mpaka 2015, akisaiti sheria mbalimbali zilizotungwa, lakini lazima akumbuke kwamba katika hizo sheria alizozitaja, kwa mfano sheria ya mitandao ya mwaka 2015, kwa sababu haikushirikisha wadau ipasavyo, wameimpose mpaka leo iko disputed.
Kwamba IGP anaweza akavunja mtambo asidaiwe fidia wala nini, wakati ibara ya 24 ibara ndogo ya kwanza na ya pili ya katiba inasema kwamba kila mwanadamu ana haki ya kumiliki mali na mali yake ina haki ya kulindwa, na jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria limeanzishwa kwa ajili ya kulinda mali, maisha na mali za Watanzania.
Ina maana.
Sasa unalipa jukumu za kuharibu mali za Watanzania.
Wadau wengine wa habari wakaendelea kuisii kamati ya bunge kutoa muda zaidi ili waweze kwenda kwa wale wanaowakilisha na kuyakusanya maoni yao kuhusiana na mswada huo.
Katika hili tunaomba kamati ya bunge kwa upande mmoja na serikali kwa upande mwingine watupe tu huo muda, kwani Januari ni mbali, njia ya Mungu ni fupi. Kama sisi tunadanganya leo hii, basi ikifika siku hiyo tukiwa sababu nyingine watasema hawa wameanza tena sababu za kipindi kile.
Ni kazi kubwa, lakini lazima itafanyika ili tuingie ndani ya muda huo kusudi tusionekane kwamba ni watu wa kucheza cheza tu, yaani watatuona kwamba sio serious. Kwa hiyo kwa vyovyote liwalo na lile, wakishatupatia hiyo fursa lazima tuitumie, tumalize hii shughuli ndani ya muda huu kwa mwendo kasi kama nilivyosema.